Kutoka hapa TV47 tunasema heko kwa Junior Starlets. Wachezaji wa timu ya taifa ya voliboli ya kinadada nchini Malkia Strikers wameingia kambini kwa maandalizi ya mashindano ya Olimpiki. Timu hiyo imeingia kambini baada ya ligi kuu ya voliboli kukamilika. Malkia Strikers watashiriki kwanza kwenye mashindano ya kinadada ya Shalanga Cup ambayo yataandaliwa nchini Philippines kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 7 kabla ya kuelekea mjini Paris kushiriki kwenye mashindano ya Olimpiki ambayo yataandaliwa kuanzia tarehe 26 mwezi Julai hadi tarehe 11 mwezi Agosti.
I'm honored to be appointed the captain to lead this wonderful team to the upcoming events of the VNL and the Olympics. It's a wonderful team, of course. It's a team that has done already so much, and I've been there for a very long time, and I just hope that we'll be able to work together with the technical bench and the rest of my fellow players to be able to continue to register good results and continue to make it even better moving forward.
Leo tumeanza camp, piga picha zile zinahitajika kwa FIVB, na tumechagua captain ambayo tumechagua Tuka kwa captain akisaidiwa na Edith Wisa. So camp tunaingia camp kesho na mazoezi inaanza kesho saa 3 asubuhi.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatutamatishia taarifa zetu za Upeo wa TV47 siku ya Jumatatu. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Shukran kwako wewe mtazamaji kwa kuweka miadi nasi kututazama kutoka mwanzo hadi tamati, na vilevile kikosi kizima kwa kuweza kufanikisha shughuli hii ya taarifa ambazo zimekufaa wewe mtazamaji pale nyumbani. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Roda Nyamai. Usiku mwema na vilevile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.